Much. My name is Bakari Kwenda Ngombeko, the incoming MCA Mavumbu Ward, Kwale County in the year 2027 August inshallah. So leo niko hapa kuweza kuchambua hii mada ya vile kiongozi yule Rigathi Gachagua, the impeached deputy president, ambavyo amesema. Ametamka wazi kabisa na imekuwa wazi kama jua la mtikati ya kwamba itakuwa ngumu sana kuweza kumshinda Dr. William Samoei Ruto. Sasa mimi naongea kama mtu wa two term ikiwa nimesimama hapa, lakini nahurumia sana ndugu zangu wa one term. Mbona niseme hivyo? Jambo la kwanza, imebainika ya kwamba chama hichi cha Linda Mwananchi tayari inaonekana ya kwamba eti kimerejistiwa. Viongozi wale wameenda pale kurejesta chama chao, lakini wamekuta tayari kuna chama kama hicho kimerejistiwa. Sababu hiyo basi imefanya ya kwamba chama chao Linda Mwananchi kimeshindwa sasa kujulikana. Je, kwa nini chama kirejistiwe na Sifuna hajui na Babu hajui na Orengo pia hajui? So jambo kama hilo ni jambo ambalo lina confuse hao ndugu zangu wa one term. Jambo jingine ambalo limejitokeza, tunaona kwamba Rigathi Gachagua anasema ya kwamba kumshinda Ruto itakuwa ngumu sana, kwa sababu Ruto ni rais aliyeko mamlakani na anajua njia zile za kufanya yeye aweze kurudi katika uongozi. Sasa nikiweza kusum up kama kiongozi ambaye niko ndani ya two term ambaye na support serikali, ndugu zangu wa one term, ningependa kuweza kupeana ushauri wangu kama kiongozi. Tumeona sasa hii confusion, it is crystal clear. Juzi pia kumbuka ya kwamba Babu Owino alisema ya kwamba yeye ndiye party leader wa Linda Mwananchi, lakini tunajua kwamba Sifuna ndiye kiongozi wa Linda Mwananchi. Kisha akasema ya kwamba hao viongozi wengine kama Orengo na kama Sifuna yeye atawapanga yeye kama Babu. Sasa hii inamaanisha kuna ile kusumbuana katika huu muungano wa United Opposition na Linda Mwananchi. Hivyo basi imebainika wazi ya kwamba Dr. William Samoei Ruto ataweza kuwa re-elected kama president of this republic. And it is crystal clear, my dear one term people. Why am I saying so? Kama Rigathi Gachagua ambaye ni alikuwa impeached, alikuwa deputy president, anaweza kudeclare crystal clear ya kwamba itakuwa ngumu kumshinda William Ruto. Hiyo basi inamaanisha ya kwamba, na ukumbuke Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na influence kubwa katika United Opposition, na yeye ndiye ataharibu hii political equation ya opposition, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye alikuwa deputy, ako na greater influence na ako na pesa. Hawa viongozi wengine watagonganishwa. Kumbuka ya kwamba Rigathi Gachagua alisema ya kwamba lazima Nairobi aweke gavana wake ambaye ni wa DCP. Na hapa tuko na Babu Owino, naye anasema lazima achukue gavana Nairobi. Hivyo basi kati ya Rigathi Gachagua na Babu Owino watakosana na kutakuwa na ule usumbufu katika muungano huo. Kwa hivyo nataka ni sum up kusema ya kwamba hii imebainika wazi, ni wazi kabisa kama jua la mtikati ya kwamba Dr. William Samoei Ruto atakuwa re-elected kama the president coming the year 2027 kwa sababu track record yake iko wazi, na tumeona kwamba rais, pata salamu zangu na kusalute sana, umeanza kupanga kazi vizuri zaidi. Nimeona juzi umeita mashehe wangu, mashehe wakubwa wakubwa kutoka kule pwani kule kwetu, wengine wametoka North Eastern, wengine wametoka Lamu, Mpeketoni, Witu, wapi, wote mashehe wote umewaleta pamoja. Na mashehe pale walikuja wakafurahi wakasema alhamdulillah president, na wakasema president wetu na kwa sisi kama mashehe ni two term. So mashehe wameconfirm. Vile vile umeleta wazee wetu wa vijiji ambao walikuwa wako powerless, sasa hiyo wamepatiwa power. Wazee wa vijiji sasa wako na power, wako ndani ya serikali. Wazee wa vijiji wanasema ya kwamba William Ruto ni two term. Lakini pia vile vile nimeona leo umepanga wazee wetu ambao ni mawatchman. Kufikia sasa wazee wetu kufikia leo wanaitwa security officers. Umewapatia kacheo na ukasema pia kama mshahara bora utacheza kama wewe. Sasa nimeona rais umeanza kupanga nchi vizuri, unapanga wananchi vizuri. Kwa hiyo unafanya kazi nzuri. Kitu imebaki sasa ni kunipanga mimi kama Bakari ambaye ni msemaji wa vijana kutoka jimbo la Pwani. Uweze kunipanga na mimi nikuje tuketi chini tupange siasa na tupange serikali, kwa sababu hatuwezi kutoa na wewe ni rais ambaye uko na track record kulingana na ile bottom up economic model ambayo ilikuwa katika manifesto yako, uliahidi ya kwamba utafanya mambo ya housing. Tumeona affordable housing zimejengwa kila pahali. Hata huyu ndugu mwanahabari ambaye anarekodi sahihi ako ndani ya affordable housing, anaishi 18th floor, na ameniambia hiyo maisha anafurahia sana. Jambo jingine, ulikuja ukaahidi mambo ya fertilizer. Wakulima wamekuwa wakinipigia simu, simu yangu imekuwa ikinguruma kila mara, kila dakika simu inanguruma. Wakulima kutoka mlimani wananiambia kwamba huyu rais alifanya kazi nzuri sana. Kwa sababu gani? Alisema kwamba bei ya fertilizer itashuka chini, ikashuka kutoka 6,500 mpaka 2,500 kwa gunia ile ya kilo 50. Hiyo ni kazi mzuri. Vile vile rais Ukashughulikia mambo ya housing nimetaja, mambo ya fertilizer nimetaja, lakini pia ukashughulikia mambo ya Hustler Fund na ukashughulikia mambo ya Nyota Fund. Kwa hiyo nimalizia kwa kusema ya kwamba Wakenya tuungane, tusapoti rais kwa ile kazi mzuri ambayo anafanya, akuwe re-elected. Na mandugu zangu Wajaluo, Wakisii, wale wametoka Western, usijidanganye kukuwa opposition. Huu ndio wakati wa kuwa katika serikali, ukule vizuri katika serikali, kwa sababu kama si wakati huu hautaweza kupata ile nafasi ya kuingia katika serikali tena. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.